Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? I hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi pia niko vyema kabisa. Nikwambie karibu tena kwa ajili ya kutazama zile taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia hii leo. Lengo na madhumuni ni kuendelea kukuhabarisha kile ambacho kimeweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii, kile ambacho kimeweza kujiri katika mitandao ya kijamii. Bio Media tunakuhabarisha habari za udaku, habari za kijamii, burudani, michezo, habari za siasa unaweza kujipatia hapa. Sasa nikukumbushe kuendelea kusubscribe, kucomment, kushare, kufollow, kulike, itakuwa inapendeza. Leo tuko na story ambayo kiukweli mtoto wa mwanadada Wastara amewaliza watu wengi mitandaoni. Atabiri kifo cha mama yake, wanamchukia mama yangu, inasikitisha. Sasa ni katika taswira ya huzuni, lakini pia maswali mazito ambayo yanagusa moyo wa kila mzazi na mtoto. Binti wa msanii maarufu nchini Tanzania Wastara Juma ametoa kauli ambayo iliamsha hisia kali kwa Watanzania wengi. Ni kupitia video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambako binti huyo alisikika akilia kwa uchungu mkubwa sana akisema, mbona mnapenda kusikia maneno ya wanaomchukia mama yangu? Njoo muone hali halisi. Kauli hiyo haikuwa tu maneno ya kawaida, bali yalikuwa ni kilio cha dhati kabisa cha mtoto huyo anayemwangalia mama yake akiteseka kimya kimya, huku jamii sasa ikiendelea kushabikia upande mwingine wa simulizi hiyo. Lakini ni kwa muda mrefu sasa msanii huyo mashuhuri kabisa amekuwa akihusishwa na taarifa za kuumwa, mapenzi na masuala ya kifamilia ambayo mengi huzungumzwa bila upembuzi yakinifu, upembuzi wa kina. Na binti huyo aliyekuwa akizungumza kwa uchungu lakini pia na majonzi, alionekana kutoamini jinsi baadhi ya watu wanavyofurahia kusikiliza habari ambazo zinamuhusu mama yake ama zinahusu maumivu ambayo anapitia mama yake bila kujua yale ambayo yanajiri kwa undani nyumbani. Anasema mnaweza kusema mnampenda, lakini hamuoni anavyoteseka, hamuoni anavyolala usiku na kulia, hamjui ninyi, aliweza kusema kwa sauti, tena sauti ambayo ilikuwa ni ya kutetemeka. Sasa watu mbalimbali wameonyesha kuguswa sana na kilio cha binti huyu, wakieleza kuwa ni ishara ya wazi kuwa nyuma ya maisha ya umaarufu kuna maumivu ambayo hayaelezeki. Mwanadada huyo aliendelea kuomba watu kuachana na porojo porojo, lakini pia mauvumi mitandaoni, bali watumie muda wao kuangalia ukweli na kuweza kumfariji mama yake ambaye kwa sasa yuko katika hali isiyo ya kawaida. Wastara Juma ambaye amewahi kupitia mengi katika maisha yake, ikiwemo ajali iliyomsababishia ulemavu, lakini pia kuachwa katika mahusiano na safari nyingi za matibabu, amekuwa mfano wa mwanamke mwenye ujasiri kiukweli. Lakini nyuma ya ujasiri huo inaonekana bado kuna mapambano ya ndani ambayo hayasemwi, ambayo familia yake inashuhudia kwa macho kila siku na kila wakati. Kuna maswali ambayo yanazidi kuibuka miongoni mwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla ni je, tunajali hisia za watu maarufu? Je, jamii inafurahia kuona mtu akidhalilika au kuanguka hadharani? Na kwa nini tunakimbilia kuamini taarifa za upande mmoja bila kuhoji chanzo, lakini pia madhara yake kwa familia zao? Kilio cha binti huyo kinafungua ukurasa mpya wa majadiliano kuhusu utu, lakini pia huruma, na ni sauti ya mtoto anayejua kuwa mama yake anasafiri katika kipindi kigumu, lakini pia dunia imefumba macho na kugeuza mateso yake kuwa burudani ya mitandaoni. Katika ujumbe wake wa mwisho kabla video hiyo haijasambaa zaidi, alisisitiza, kama kweli mnampenda mama yangu, si lazima msikie kutoka kwa wengine. Njoo mtembelee, mjaribu kumfariji, mlete amani, sio maneno maneno. Kwa sasa hali ya Wastara bado haijafahamika wazi, lakini kilio cha binti yake kimewasha moto, tena moto wa huruma na tafakari mpya kunako watu mbalimbali. Labda huu ni wakati wa jamii kuacha kushabikia maumivu ya wengine na badala yake kujifunza kuwa moyo wa kugusa unatakiwa kuwepo, kusaidiana na kusikiliza kwa upendo. Watanzania wengi wameanza kutoa pole, lakini pia wameanza kuonyesha mshikamano, huku wengine wakimtaka Wastara na familia yake wasikate tamaa, bali waendelee kupambana kwa ajili ya maisha, lakini pia afya njema kwa mwanadada Wastara. Ili ni somo kwa kila mtu, lakini pia ni somo kwa kila mmoja wetu. Nyuma ya tabasamu la msanii kuna kilio ambacho watoto wao hukisikia kila usiku na kila iitwapo leo. Na leo kilio hicho kimevuma na kimetugusa wengi.
Tukisikie na tukisikie kwa moyo mkunjufu kabisa ili Wastara aweze kupata msaada. Hii ni Bio Media Channel, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, endelea kugusa kitufe na alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata maudhui ya kwetu, taarifa mbalimbali ambazo tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha. Mimi ni Official Rose Diwe na wakati mwema, tukutane kwenye taarifa nyinginezo.